Kupata ujauzito sio makosa, hayo ni majaliwa ya Mungu na ni mipango ya Mungu pia, kwa sababu kila mwanadamu aliyeko hapa ana mpango na Mungu, na Mungu amemwekea mipango. Kwa hiyo unapopata ujauzito hujakosea, hiyo ni sahihi, maana Mungu alipanga huyo mtoto umpate kwa wakati huo. Kwa majina naitwa Debra Emmanuel, nimetokea Simanjiro Terati, ninasomea upishi. Kilichonifanya mimi kushindwa kuendelea na masomo ni kutokana na nilibeba ujauzito nikiwa katika masomo yangu, ikabidi nisitishe ili niweze kulea ujauzito na pia kujifungua salama. Kwa kweli hali ilikuwa ngumu na pia wazazi walilichukulia swala hili kwa ugumu kwa upande wa mwanzo. Baada ya kupata taarifa hizi, walichukulia ugumu sana, ilinibidi niwaombe wazee na pamoja na wazee wa dini wakaongea na wazazi kuhusu jambo hili na wakanielewa na kunisamehe. Baada ya hapo nilibaki nyumbani nikawa nalea ujauzito wangu, nikakaa nikajifungua watoto mapacha wa kiume na wa kike. Kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu kwa upande, kwa sababu nilikuwa sina msaada. Wazazi wangu ni wakulima, ni wafanyabiashara pia, walikuwa wananisupport, lakini kwa upande wangu mimi ilikuwa ngumu kidogo, kwa sababu muda mwingine nakosa chakula, maziwa kuwahudumia watoto wangu, mavazi. Ilikuwa ngumu sana, mazingira yangu hayakuwa rahisi. Nilipata msaada kwa ndugu yangu, dada yangu aliyesoma hapa, ni ndugu alisoma katika chuo hichi cha Faraja, ndo akaweza kunielekeza nikafika mahali hapa. Changamoto zipo, lakini namshukuru Mungu kwa hapa Faraja tunawapeleka watoto wetu daycare, alafu sisi wamama tunaingia darasani kuweza kujifunza. Tukimaliza masomo yetu mchana tunaenda kuwachukua watoto wetu daycare. Hizi jitihada ni nzuri sana na zinatufaa sana, na naomba Mungu iendelee kwa sababu inatusaidia sisi wa mabinti ambao tumezaa katika umri mdogo kuweza kupata nafasi ya kuwalea watoto wetu pamoja na kupata elimu za maisha, elimu za biashara, ujasiriamali kufanya sisi wenyewe katika umri huu. Na sasa hivi ninafurahi sana kwa sababu nimekamilisha masomo yangu na naenda kujiajiri mimi mwenyewe kupika keki na kufanya biashara zangu na kupika mandazi pamoja na kusuka watu, ndio biashara nitakazoenda kuzifanya.